Now, two families in Kiambu County are seeking justice after their kin were allegedly killed by police during Monday's nationwide demonstrations over the fuel price hike.
The families say their relatives who were not participating in the protest died of bullet wounds, and one in the chest and the other in the back.
Tilio Marco reports.
The families of 33-year-old Martin Rigi and Divas Wanjala are among several families across the country which lost their loved ones following Monday's demonstrations on the rising cost of living. Martin's distressed mother Salome Gashambi says her last-born son was in a company of other several youths near their home when police engaged protesters in running battles. He was shot in the chest.
Na mtoto wangu hakuwa na jiwe. Mtoto wangu hajaiba kitu ya mtu. Akapelekwa na watu hospitali ya Regent. Kupelekwa akawekwa pumbuzi, yani ya kumsaidia ndio aonge, ndio at least ya relax. Lakini venye alikuwa ametoka damu nyingi sana, ilikuwa imejaa mwili wote. Hakusaidika. Mtoto wangu akakufa.
She says Martin was working in the construction industry and had been caring for his father, who is living with dementia.
Huyo mtoto wangu ni kitinda mimba. Baba yake ako na miaka 90. Huyo mtoto wangu ndiye anatusaidianga. Huyo mtoto wangu sasa sijui nani atakuwa akinisaidia, kwa sababu tulikuwa tunakaa na yeye saidia na anasaidia baba yake, kwa sababu baba yake aligonjeka dementia.
Naomba justice kwa mtoto wetu, huyo mwenye alimuua, na ajue justice kubwa ni ya Mungu. Hata akihepa hii ya serikali, ya Mungu iko hiyo, hawezi hepa. Lakini pia tunaombea mtoto wetu justice, sababu ameuliwa innocent akiwa shughuli zake za maisha, bullet ikampata.
Meanwhile, the family of Divas Wanjala is appealing to the government to support in transporting his body to Nakuru for burial. His uncle Rogers Wafula says Wanjala was working in an affordable housing construction project in Kiambu town and was heading home from work when he was shot in the back.
Risasi ilimpata tu ghafla bila yeye kujua, na tunataka shirika yoyote ambao inaweza ikatusaidia ijitokeze ili tuweze kupata haki, itusaidie kushughulika, kwa sababu sisi hatujui pahali tutaanzia kama familia.
The two-day protests have left 4 people dead, several injured and property worth millions of shillings destroyed. Tilio Marco for Prime Edition.